Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Mskambi aka FG, na leo kwenye exclusive interview niko na mwana Loche, niko na Nyampala kwenye exclusive interview Mr Crown. Leo ni full my story na Rich Quellow mwana Loche, au sio? Mimi naitwa Mskambi aka FG, na hapa ni Alexander TV 1 side gani, au sio? Behind camera niko director Zege. Na kwaje kaka?
Baridi.
Kama harakati mwingine asemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu. Fresh tu. Ah, poa.
Mwenye fulani hapa.
Ah, kawaida.
Au sio?
Yeah.
Afu mesuka vitatu.
Baridi, si unaelewa?
Au sio?
Ndio.
Vipi kazi inaendaje?
Ah, kazi mdogo mdogo tu, tunamshukuru Mungu, lakini sio kivile. Yeah.
Yeah. Watu wengi wanasema kuwa Rich Quellow amepoa sana, kulikoni?
Ah, kupoa inawezekana kwa sababu ya changamoto za kikazi, lakini hakuna kazi ambayo waga inakosa changamoto. Kwa bado nipo, sijapoa, bado nipo.
Yeah.
Yeah.
Ila wanasema ukimya umezidi sana, kulikoni?
Ukimya.
Yeah.
Ukimya tegemeana na kazi. Mimi waga sitoi kazi kwa mkupuo, unakuta leo, kesho nini, hapana. Waga ninatoa kazi kufuatana na ratiba. Ndio maana muda mwingine waga ninakaa kwanza kimya, ujue naandaa vitu. Yeah.
Yeah. Kwanza tutapenda tuzungumzie swala fulani kuhusiana na Mr. Beberu Nyagoman. Tulifungia kupiga mastori na mbuzi la Kibembe leo. Akawa anazungumzia kuhusiana na collab yake Nyagoman featuring Rich Quellow, au sio? Unahisi itakuwaje kati yako na Nyagoman, CEO wako wa zamani?
Ah, inaweza ikawa ni unyama kwa sababu mimi naye hakunaga changamoto yoyote ile na hakuna cha kupoa.
Yeah.
Yaani kila mtu yuko tofauti na staili yake. Kwa hiyo ngoma inaweza ikawa imeua. Yeah.
Okay. Yeah, labda tutegemee kitu kitakaje, kitakaa kwa mtazamo gani, idea gani au itaendaje?
Ah, masuala ya idea ni mipango yangu mimi na yeye. Na kwanza mimi nashangaa ananiambia hivyo kwa sababu bado hajaniambia. Huenda ni mipango yake amepangilia kupiga na mimi collaboration, mimi sijafahamu.
Yeah.
Yeah.
Aliliweka public kwenye media, akasema kuwa soon tu nitafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, akakutagi wewe pia. Au Rich Quellow naye atakuwa ndani mle. Afanye maunyama aoneshe, kwa sababu alisema hakuwahi kufanya kitu na wewe, kwa kuna wengine wanafanya nao, lakini wewe hakuwahi kufanya na wewe kitu. So akasema kutakuwa collaboration kati ya Rich Quellow na Nyagoman Beberu. Kwanza kwa taarifa hii, kwanza ulivyopokea, umepokeaje kwanza? Kwa sababu ni mara yako ya kwanza kusikia.
Mimi ndo mara ya kwanza nimesikia sema, naweza nikapokelea vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa sana, pia ni idea nzuri. Na sikutegemea kama naweza kafikiria kitu kama hicho kwenye akili yake. Yeah, inaweza ikawa ni unyama, ngoma inaweza ikakaa fresh tu.
Yeah, kwa tutegemee.
Au sina mimi utegemee, labda umuulize yeye mwenyewe. Yeye ndo umuulize tutegemee, maana yeye ndo anajua mikakati yake, yeye ndo anajua mipangilio yake. Yeah.
Kwa Rich Quellow amejipangaje kuhusiana na ngoma?
Sijana cha kujipanga, si ndo mara ya kwanza mimi nimesikia.
Yeah.
Kwa mpaka niongee naye, tukae chini, tujue jinsi gani tutakavyofanya. Hapo ndo 1 2 3 naweza nikajipanga, natakiwa niimbe style fulani ama natakiwa nifanye hivi. Yeah, ila masuala ya kujipanga hapo bado. Ndio.
Ya pia tulifikia kupiga naye story, akazungumza kuhusiana na issue ya kuimba wimbo wa Asante Tanzania. Au sio? Tulifikia kupiga naye mastori pia akaweza kuzungumza kuwa niliwaandaa madogo zangu, lakini cha kushangaza kwenye ngoma ile pale walikuja na mafundo mafundo. Nikizungumza mafundo unaelewa?
Hapana, bado sijaelewa.
Wakuja na dawa, au sio? Akuja na mfuko tatu wa babu, unaelewa hapo?
Mkoba.
Mkoba.
Hamna.
Au sio? Sasa labda tungependa kuelewa ilikuwaje mpaka kwenye tenda kama ile pale ya kundi afu mnaenda tena na mikoba bro. Tungependa kuelewa ilikuwaje, issue ilikuwaje mpaka watu waende na mikoba pale.
Ah, mimi ndo mara ya kwanza tena nimesikia. Yaani vitu vingi unaniletea ni vitu vipya tu.
Lakini kwenye studio ulikuwepo kipindi mnaandaa ngoma ya Asante Tanzania.
Asante Tanzania, ngoma ile tuliandaa kwa na kina Nyago, lakini studio pia nilikuwepo, tulienda wote kwa pamoja na tukamaliza pamoja tukarudi Maomboe. Yeah.
Nasema kuna wasanii walienda na mafundo kule.
Labda aliwaona, mimi siwezi nikafahamu hilo. Mimi nilikuwa pale niimbe zangu na nichomoke zangu nyumbani.
Yes. Lakini Rich Quellow anaamini katika nguvu ya tatu.
Kufanyaje?
Anaamini katika nguvu ya tatu.
Ah, nguvu ya tatu hapo sijakuelewa.
Anaamini katika upande wa pili kule. Anasema anaamini katika, yani nikisema upande wa pili hujaelewa.
Amna, bado sijakuelewa.
Anaamini katika tuseme kazi na dawa.
Funguka, funguka mbona?
Yeah, na ulia ndio hivi. Rich Kello anaamini katika kazi na dawa.
Ah, we funguka, mimi hapo sijakuelewa. Ukisema kazi na dawa unaweza ukasema kwamba kazi dawa, dawa ni nyingi. Sasa sikuelewi unasema dawa gani? Kazi na dawa je, paracetamol ama nani ama ni mseto? Sikuelewi.
Yaani nikizungumzia kazi na dawa kwa wasanii inaeleweka kwa sababu kuna Chambre Noire wanasema Faransa kule, au sio?
Ah, mimi hapo sijakuelewa kabisa.
Rich Kello anaamini katika hilo.
Mimi nakuomba ufunguke tu.
Yes, ndio hivi.
Funguka.
Labda kazi na irizi, labda kazi na kwenda kwa mganga.
Ah, hapana, mambo kama na hayo siwezi.
Yeah. Hawezi.
Mambo kama hayo sijawahi kwenye maisha yangu.
Lakini unaamini katika hilo.
Siamini kwa sababu sijawahi kuvitumia. Labda ingelikuwa kwamba nimeshawahi kuvitumia vikanipa nani, vikanipatia manani mafanikio, hapo ningeamini, lakini siwezi nikaamini kwa hilo.
Au sio?
Yeah.
Because Rich Kello anajiamini kama yeye.
Najiamini mimi kama mimi tu, natumia sauti ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko hapa. Lakini mambo kama na hayo sijawahi kwenye maisha yangu.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Yeah, na tetesi zilizopo kwa sasa hivi ni za Rich Kello kusainiwa katika lebo ya Killer Music. Hizo taarifa zimekaaje?
Amna, no, mimi sijasainiwa Kila Music. Sema Kila Music ni ndugu zangu pia. Kwenye lile kundi anaimba mdogo wangu Shadow Boy. Kwa muda mwingine waga tunapana support tu, tunakuwa na ule ushirikiano hapa na hapa, kunatokea ngoma tunashirikiana vitu kama na hivyo, lakini hapana.
Au sio?
Hapana, ndio.
Lakini kwa sasa hivi tutarajie Rich Kello kwenda kwenye lebo gani?
Hamna, hiyo mipango waga sina nayo kwenye maisha yangu.
Au sio?
Mimi waga ni mimi tu peke yangu. Labda itokee kwenye maisha ya baadaye, hapo inawezekana, lakini sidhani.
Yeah.
Yeah.
Hivi ikitokea hofu ya kurudi Kiruibi Soshi, inaweza kuwezekana Rich Kello kurudi tena pale?
Ni vigumu hapo, penyewe pagumu. Penyewe pagumu kabisa sana.
Au sio?
Ila siwezi kwa muda huu, siwezi.
Hauwezi.
Siwezi, lakini mtu waga ajui kesho yake iko vipi. Naweza nikakataa kurudi, huenda kuna fursa kali, alafu baadaye nikaja maisha yakawa vizuri. Na pia naweza nikakubali kwenda pale, pia nikaendelea kufeli, watu wakanichukulia tena tofauti, yani kama vile nimefeli afu nimejibebisha kwa hapana, sio vizuri. Kwa muda huu mimi hapana, siwezi nikakubaliana na fursa hiyo.
Au sio?
Yeah.
Nyago anakuambia alikuwa na maono na Rich Kello alikuwa anajituma sana.
Katika wasanii pale tegemeo Kiruini, siwe muongo kabisa. Nyago alikuwa ananitegemea sana. Kama alikuwa na vichwa ambavyo ananitegemea hapana, mimi nilikuwepo moja wapo.
Okay.
Yeah.
Ya, labda unahisi kisa cha kuondoka pale ilikuwa ni nini zaidi sana?
Hamna kuondoka pale, mambo ya zamani yalishagapita.
Yeah.
Hakuwa kisa chochote kile, bali ilikuwa ni ile kujisikia tu, mimi nijisikia kufanya kazi peke yangu, maana nijikutaga ninaweza, nikaamua kutoboa peke yangu tu.
Yeah.
Yeah.
Ila Nyagomeni alituambia, alituibia siri fulani. Kama madogo alitoka pale alikuwa ni tamaa zao, walipenda watoboe kabla yangu. So labda kauli hiyo imekaaje?
Amna, sio hivyo. Ukiangalia mara nyingi ingelikuwa kwamba ni tamaa. Ingelikuwa ni tamaa.
Yeah.
Kwa upande wa tamaa hapo ni uongo. Hatukuwa na tamaa. Sio tamaa tu, na kazi ambayo tunafanya ya mziki, mazingira ya hapa nyumbani
Yeah.
ni ngumu sana. Wasanii tupo na hali tofauti, pia kila mtu ana moyo wake. Ukiona mtu amechomoka sehemu, ujue ana sababu zake. Hujui kwenye ile kundi kuna siri gani ama kuna mambo mangapi ambayo yamejificha pale. Kwa hiyo ukimwona mtu amechomoka ujue ana sababu zake.
Yeah.
Mambo ya tamaa hayo ni maongezi yake, lakini hapana.
Yeah, wameshindwa kuvumilia wadogo wale.
Labda wengine walishindwa kuvumilia, lakini mimi nilikuwa mvumilivu tu. Ila sema tu vitu tudogo tudogo tu ndo tulisababisha nikaamua kuchomoka nifanye mambo yangu tu.
Wameshindwa kuvumilia.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana.
Baridi.
Kwa sababu mwambie Nyagomeni neno lolote kutoka sasa hivi.
Mimi sina neno la kumwambia, bali tu namshukuru Mungu kwa sababu moyo wangu na wa kwake waga una chuki, japokuwa nilitoka upande wa pili, ila tukikutana njiani waga ni baridi tu, tunasalimiana fresh, tunashirikiana, piga story, tunacheka huku na huku, fresh tu, maisha yanaendelea.
Au sio?
Yeah.
Mnyama. Kama kawaida mimi na Chamos Kambi aka jina lao kwenye exclusive interview ni Mwana Locha tena, au sio? Hii hapa ni Alexander TV Online, mimi na Chamos Kambi aka Fajim. Okay. Vipi lile anaendeleaje?
Mwanangu mzima tu, yupo vizuri.
Au sio?
Yeah.
Vipi mama yake pia?
Mamake yuko baridi.
Au sio?
Yeah.
Vipi kwa sasa hivi ametimiza umri gani?
Nani?
Lilian?
Bado hajaeneza hata mwaka.
Basi ni miezi kadhaa sasa.
Ni miezi kadhaa tu.
Basi.
Yeah.
Hivi kwa wiki waga unakwenda kumcheki mara ngapi mara ngapi kwa wiki?
Mambo ya kumcheki hayo ni siri yangu. Mambo ya kumcheki ni siri yangu. Kuachana nayo.
Basi kwa siri yako.
Yeah. Ni siri yangu, ni mambo ya kifamilia. Sio kila kitu unaweza kuweka public.
Basi sawa. Yeah. Yeah, labda kuwasiliana na mama yake, ile kile kitu bado kipo.
Kitu gani?
Labda mnawasiliana mara moja moja.
Lazima niwe nawasiliana naye kwa sababu yupo na mwanangu. Kwa maongezi hapa na hapa lazima yawepo.
Yeah.
Yeah.
Tutarajia lini Huba kurudi kwa Rich Quellow?
Oh, kwa sasa hivi hapana, sijana hiyo mipangilio. Maana mwenyewe sio tena mtu wa humu. Siku zinazokuja hapo Mwenyezi Mungu akimjalia anaweza akaondoka zake Mantoni. Kwa hiyo naweza nikamrudisha alafu akakaa kwangu kama siku ngapi ngapi tena akaondoka, inakuwa sawa sana bure.
Yes, yeah.
Yeah.
Yeah. Na taarifa zilizopo kwa sasa hivi ni za Huba kutoka na Stone Wizi. Taarifa hizo zipokeaje?
Mi taarifa hizo kwanza ndo mara ya pili mimi nimesikia hivi. Kuna mtu aliniambia kwamba oh, sijui alisikia skendo nani YouTube kwamba aliona caption ya Huba na Stone Wizi, mambo mengine. Sasa mimi interview mimi sijaisikia na sijui naweza nikaongelea hilo swala kivipi yani, kwa sababu mimi sijaisikia interview hiyo na sijajua kama ni mambo ya ukweli, maana mtandao una mengi, unaweza ukakuta ameweka caption hivi alafu interview kwa maneno yakawa ya tofauti, vitu kama na hivyo, ila mimi sijafuatilia interview hiyo.
Yeah. Yes, yeah.
Yeah.
Na ulivyosikia hizo taarifa, direct ulijinga nini kwenye roho yako au kwenye akili yako?
Amna, mimi sijajisikia chochote kile kwa sababu bado sijaangalia interview na wala sijasikia maneno yao wenyewe wawili, aidha maneno ya Huba. Sijaangalia interview, kwa siwezi nikawa na yale maamuzi haraka wakati mimi sina uthibitisho.
Yeah.
Ila nichukulia baridi tu, nilimsikiliza hapo nikakaa kimya.
Yeah. Labda mashabiki wapenda kuelewa kwa sasa hivi Huba na Rich Quellow wakoje?
Tupo vizuri tu.
Yeah. Labda ningependa kuuliza swali ya yes or no, au sio, ndio au hapana, au sio? Huba ni mzazi mwenzako au ni mke wako?
Huba ni mke wangu, sema vile yupo nyumbani pale wengi lazima yani tuseme wamchukulie kama mzazi mwenzangu kwa sababu yupo nyumbani, lakini mke wangu.
Au sio?
Yeah.
Yeah, swali la pili, Huba ni ex au hapana?
Amna, Huba sio ex kwa sababu ana damu yangu. Anakuambia kwamba watu ambao wamezaa waga hawatengani. Ina maana ule mtoto ndo waga anaunganisha watu.
Okay.
Hata atengani na mimi, aolewe, afanye nini, lazima tuwe na ushirikiano kwa sababu yupo na damu yangu. Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Huba sio ex wangu.
Kwa ni mke wako.
Yeah.
Au sio? Lakini tulifanikiwa kupiga mastori na Huba akatuambia kuwa Rich Quellow ni mzazi mwenzangu tu na wala sio mume wake tena. Labda kwa kauli hii hapa, we unaweza kuambia nini mashabiki sana kauli hii hapa?
Oh, kama aliongea hivyo hakujawa kibaya, ndio maana nimesema kwamba mwanamke akiwa tayari ameshakuwa nyumbani kwao waga anaitwa ni mzazi mtu. Tuseme ni kama mzazi wangu, lakini mi lazima nimpe heshima ya mke wangu kwa sababu yupo na mtoto wangu. Yeah.
Yeah. Na alichosemaga ni kwamba kurudi kwa Rich Quellow ni ndoto. So labda kwa mwanaume kama Rich Quellow, Mr Crown, Mr Smile, au sio? Yeah, ulichukuliaje kauli hii hapa?
Oh, kurudi kwake kwangu ni maamuzi na ni maelewano kati ya mimi na yeye. Ndio maana mwanzo hapo nimekwambia kwamba na kama aliongea hilo neno hapo ni kwa sababu ya mwenyewe, yani ana siku nyingi hapa. Kwa kurudi kwangu ni ndoto, na hata akirudi hawezi akakaa kwenye miguu yangu muda mrefu. Siku ni siku tena anaweza akaondoka, inakuwa kama yani yeah, inakuwa kama yani haviendani.
That makes sense. Au sio?
Ndio.
Yeah. Labda mahusiano yako wewe na Huba mpaka sasa hivi yamefikia wapi?
Kwa sasa hivi
Yeah.
kwa sasa hivi ni kama mambo hayaendi, lakini bado tunashirikiana kwa pamoja. Mtoto ndo anatuunganisha tu, na pia hapa na hapa tunaongea. Naweza nikamhitaji sasa hivi akaja, pia anaweza akawa anaja kuniona naenda, vitu kama na hivyo. Kwa muda mwingine niseme tu bado tupo vizuri.
Bado mpo vizuri.
Yeah.
Lakini alisema sasa hivi Huba yupo single, au sio? Au tukisema single ni kwa mwanaume. Alisema so nimesahau.
Yupo yeye kama yeye, hana mahusiano yoyote. So unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo pia Mr. Rich Kello?
Hana mahusiano yoyote na mwanaume yoyote, hivyo ndo anamaanisha, lakini sio kwangu lakini.
Yeah, mahusiano yoyote, sina wewe mwanamume lakini.
Sawa mimi ni mwanaume, mwanaume yoyote sio sawa na mimi ni mwanaume. Ina maana tofauti na mimi mwanaume yoyote kwa sababu yuko nyumbani kwao.
Yeah.
Kuna wengine wanawake akifaa kufika nyumbani kwao anakuwa anadokoa huku yuko huku yuko huku yuko huku. Ndio maana nasema hana mahusiano yoyote na mwanaume mwingine kwa sababu yuko nyumbani kwao.
Lakini akasema hata Rich Kello akasema hapana, mimi nipo mimi kama mimi na mwanangu Lilian.
Mnaweza akaongea hivyo.
Ndo alivyoongea.
Mnaweza akaongea hivyo.
For sure nakwambia.
Hawezi akaongea hivyo.
Sio moja fuatilia interview.
Labda, lakini sidhani kama anaweza kaongea hivyo.
Asia.
Yeah.
Yeah. Lakini unaambia nini mashabiki kuhusiana na swala la Rich Kello na Huba kutengana kwa muda?
Kutengana kwetu niwaambie tu, kutengana inawezekana. Mambo haya tunafanya ni mambo ya sanaa, na pia kuna vitu vingine tunafanya vingine ni vya kifamilia vya nyumbani. Kwa hiyo kutengana kwetu ni mambo ya kifamilia, sio mambo ya sanaa.
Yeah.
Kuna mambo ya kifamilia na ya sanaa. Kwa hiyo mambo ya kifamilia huwezi ukayaingiza kwenye sanaa. Familia ni familia na sanaa ni sanaa. Kwa hiyo tumetengana kifamilia, sio kwenye sanaa. Mambo ya sanaa ni ya sanaa tu. Tumetengana kifamilia na mambo ya familia siwezi nikayaongelea kwenye media.
Asia.
Yeah.
Nakubali sana.
Baridi.
Na vipi kuhusiana penzi jipya au mahusiano mapya ya Mrs. Huba
Mapenzi mapya gani haya?
kati yake na Stone Wiz?
Mimi hilo silijui. Hilo silijui kwa sababu interview yenyewe mimi sijaiona. Silijui hilo mimi.
Au sio?
Yeah.
Haulijui kabisa.
Mimi sijui kuhusu hayo mahusiano na sijawahi kabisa kuwaona ama nini. Ama ni yani tuseme tu moja kwa moja hata caption zao sijawahi. Tofauti na hiyo ambayo nimeisikia, sijui kuna interview baba amefanya hivi na hivi kutoka mahusiano na Stone Wiz. Masuala kama mimi yani siyafahamu kabisa.
Unafahamu.
Yeah.
Au sio? Ya, labda unavyosema kwa unafahamu, labda kuna kile kitu moyo, so labda baada ya kupokea taarifa hiyo, labda ulimdm Huba, ukamdm Stone Wiz, ukamuulizia kuhusiana na mambo.
Hamna, siwezi nikaulizia kitu ambacho sina nacho na uhakika. Sasa nitaulizaje wakati sina uhakika?
Yeah, labda hujaona.
Si ndio maana nakwambia mtu aga anauliza kitu kama ana uhakika. Sasa mimi sina uhakika, nitaulizia nini?
Au sio? Unaulizia ili upate hakika, kwa sababu mtu akisikia kitu kama baada ya ule moyo na mapenzi kweli, so wewe na mdimu mtu anauliza mwanangu imekuaje, mbona sielewi hivi na hivi, unajua mke wangu hivi. Labda hicho kitu hakijatokea mpaka sasa hivi.
Shida nani? Sisi wana sanaa tuna mengi. Sio kila caption ambayo unaweza ukafuatilia afu uende kumzingua mtu, no. Mbona mimi nimeshafanya interview nyingi? Nishafanya caption nyingi, lakini mbona hakuna mwanamke wangu ambaye ashawahi kuja kuniuliza eti kwamba yeye sijui hivi na hivi na hivi. No, mambo mengine waga yanapita hivyo baridi. Mimi naelewa hizo hapo ni caption tu, ni kama skendo, hamna chochote. Na siwezi nikamuulizia, labda niwe na uhakikisho.
Au sio?
Yeah.
Mpaka uone clip au video.
Nione tu, yani niwe na uhakikisho kwamba wanatoka baridi na kausha tu yanaenda hivyo.
Unakausha.
Yeah.
Yeah. Waambie sasa mashabiki lolote kuhusiana Huba na Stone Wiz.
Sina la kuongea kabisa.
Anakuongea.
Sasa nitaongeaje wakati mimi sifahamu?
Hata
Sina uhakikisho bro. Yaani mimi sina uhakika, sasa nitaongea nini?
au sio?
Mimi sina uhakikisho nitaongea nini?
Nakubali sana.
Sina uhakika.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka Fortuna. Leo tuweze kupiga mwingi na Rich Kello mwana locha, au sio? Mr. Crown Smile. Yeah, my bro, labda kama kuna lolote la kushare pamoja na mashabiki.
Oh, niwaambie tu nawapenda sana, na pia kwa wale ambao wananipenda wao wanazidi kunifuatilia tu, na nakuwa na kauli moja ya kusema tu kwamba hakuna kazi ambayo waga inakosa changamoto. Na pia changamoto hizi zinatokea muda mwingine unakuta mambo yanakuwa yanayumba. Na pia mashabiki mnaweza mkawa mnanilaumu mimi kwamba Rich Kello upo kimya, ila mkashindwa kuelewa kama nyinyi ndio mnaniweka kimya. Support yenu ndio nguvu yangu. Sasa waga mgundui hilo.
Au sio?
Yeah, waga hawagundui hilo kabisa.
Wagundua hilo jambo.
Yeah.
Au sio? Yeah. Labda ungependa kuelewa labda masuala ya management au vipi?
Kufanyaje?
Support ya aina gani?
Support ni ile kusapotiana. Unaweza ukamtafuta msanii ukafahamu moja mbili tatu, hata ngoma kushare vitu kama hivyo, unaona, hata kidogo kidogo ile unaelewa mazingira na nini, yaani kusapotiana.
Yeah.
Unaweza nikawa mfano masuala yanayumba, Unaweza ukajitokeza na oh, Rich fanya hivi, ingia studio.
Yeah.
Oh, sijui 1 2 3, weka video, nataka ufanye video mbili. Hiyo yote ni support tu, ili mradi nisikae kimya. Wenyewe si wanataka nisiwe ninakaa kimya.
Yeah.
Kwa hiyo yote wakiwa wanafanya baridi, maswala yanaendelea.
Asia.
Yeah.
Yeah, neno la mwisho kwa uhusiano upya kati ya Stone Wiz na Huba.
Sina la kuongea bro.
Asia. Kubali sana.
Sina la kuongea. Mimi sina la kuongea kwa sababu sina uhakika. Kwa hiyo sina la kuongea kuhusiana na hilo.
Asante sana. Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G, na leo tulifanikiwa kupiga mastori na Rich Quellow mwana lote Mr. Crown Smile. Behind the camera niko na director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.